Namba kwa hao mnawauzia mashamba. Na waombeni sana wazee, vijana na wakina mama mlioko Pawaga. Uwekezaji huu mkubwa wa serikali uliofanyika ni kwa ajili ya faida yenu. Ulindeni na msiuze ardhi kiholela. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, miongoni mwa majukumu yetu kama serikali ni kulinda maslahi ya umma. Eneo hili linabeba maslahi ya umma. Tusikubali uuzaji wa holela wa maeneo katika eneo hili. Mwanasheria wa halmashauri, afisa ardhi wa halmashauri, maafisa watendaji wa vijiji, uuzaji wowote wa maeneo kuanzia sasa ni batili hapa katika maeneo haya, ni batili. Hata waite mwanasheria gani, wakileta tunamwambia hii hapana. Lakini pia watu wa tume, hatuwezi kuwekeza hapa ili watu wetu waje kuwa manamba. Yaani wewe unapambana, unapambana, unanunua kiwanja, unapambana, unajenga nyumba, ikikamilika unachukua mtu unamkabidhi nyumba, unaondoka. Jasho lote lile ulilopambana. Wenye viti wangu wa CCM mko hapa, tusikubali hayo mambo. Madiwani wazoefu wa kina mzee nani? Ni hayo. Mkikubali hayo mambo mtakuwa hamna maana mzee. Diwani mtarajiwa wa hapa yuko wapi? Kataa hayo mambo. Ukiyakubali hayo mambo na wewe tunachukua, tunaweka. Msikubali utajiri uliokuja nyumbani muupoteze kwa tamaa. Na tulikubaliana, kuna maelekezo tulitoa kwa mkurugenzi wa halmashauri na afisa ardhi kuyapima maeneo na kuyamilikisha na kuyatolea hati. Afisa Mheshimiwa DC na katibu tawala, fuatilieni. Nadhani kamati ya usalama inafahamu maelekezo yalishatolewa muda mrefu sana. Yanahitaji utekelezaji tu. Mkurugenzi alete taarifa amefikia hatua gani? Wamepima kiasi gani? Wamemilikisha wangapi? Kuna changamoto gani? Hiyo itasaidia kudhibiti uvamizi wa maeneo, lakini pia uuzaji holela wa nini? Wa maeneo. Wananchi wenzangu, hili niliona niwaambieni. Mimi ningetamani siku moja nikija hapa napishana na magari mengi, najua yanatoka harusini, kumbe ni magari ya wenyeji wa hapa. Nakutana na gari nzuri, kumbe ya Ndete hiyo. Nakutana na nyingine, kumbe ni ya mwenyekiti wa kijiji. Nakutana na nyingine, kumbe ni ya diwani. Nakutana na nyingine. Uchumi umeingia mjini. Sasa haiwezekani neema imekuja kwetu alafu wanakuja kutajirika watu wengine tu hapo. Na hata huko kwenye maeneo mengine ambako watu wanataka kujenga magala, kwani lazima uuze eneo? Mwambie jenga, tutagawana faida, jenga hapo. Leo nimekuja kuwazindua. Leo nimekuja kufanya nini? Mambo ya kuuza ardhi yameshapitwa na wakati. Dar es Salaam pale ukienda, gorofa kubwa inamilikiwa na watu hao, mwenye eneo na mwenye jengo. Wanakubaliana, bwana jenga, ardhi itabaki kuwa ni ya kwangu. Lakini kwenye hizi gorofa tano unazojenga, gorofa tatu za kwako, mbili za nani? Za kwangu. Baada ya miaka 30 jengo linabaki kuwa la kwangu kwenye kiwanja changu. Ndio watu wanafanya hivyo sasa hivi huko mjini. Hakuna mtu anauza ardhi kienyeji. Ardhi inazidi kupungua. Sasa hapa mkuu wa wilaya watu wanauza. Naomba nichukue fursa hii kuwasisitizeni tena wananchi wenzangu, yalindeni mashamba yenu, msiyauze mashamba, ili uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali kwa kuwekeza skimu ya zaidi ya bilioni 56 iweze kuleta tija kwenye maisha yenu. Mlime wenyewe ama muajiri watu walime kwenye mashamba yenu, ama muingie ubia na wenzenu ambao wanataka kutumia ardhi yenu kwa ajili ya kilimo cha kisasa. Mkifanya hivyo itawasaidia kujenga uchumi wenu wa leo na kesho. Mwenyekiti, si nimeeleweka?
Umeeleweka vizuri.
Haya. Msije mkasema sikusema. Nikiwa mkuu wenu wa wilaya niliwaambia, na leo nimekuja kama mkuu wa mkoa nimefanya nini? Nimewaambia. Vijana wenzangu, tukikubali umaskini hapa tumejitakia wenyewe.
Na baadaye kukaribisha wimbo uliotengenezwa na
Kuna mtu mmoja ana kashamba kake huko, kafunga pampu tu ya kumwagilizia, anakuwa tajiri kwa kilimo cha biashara cha vitunguu. Nyinyi hapa mmewekewa sehemu kubwa zaidi. Tunataka tuone mnashindana, watu watoke huko kufata vitunguu hapa, watoke huko kufata nyanya hapa, watoke huko kufata mchele hapa, watoke huko kufata mahindi hapa. Na tunawafungulieni barabara sasa hapa ya kutoka Pawaga mpaka Dodoma. Lengo ni kuwarahisisheni biashara hapa muweze kuwa matajiri nyinyi watu. Samia oye! Sasa nyinyi tunawatengenezeeni, alafu nyie tena mna hii nyie. Hapana.
Asante. Kwa jina naitwa Hussein Habibu Maginga, ni mkazi wa kijiji cha Mbugani, kata ya Mboliboli.
Kwako Waswahili wana maneno yao, wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Si haba.
Na sisi wenyeji lazima tuseme kidogo.
Kupatikana kwa mradi huu kutawanufaisha wananchi kwa namna mbalimbali tuseme.
Kata yangu ya Itunundu kwa kijiji changu cha Mbuyuni ni salama salimini, watu wanaishi kwa raha mstarehe.
Kwanza, kupatikana kilimo cha uhakika, kwa sababu wananchi tumekuwa tukilima kilimo cha ubabaishaji, yani kilimo ambacho si cha uhakika. Tulikuwa tunatumia miundombinu ya kufunga maji kwa kutumia mifuko, lakini sasa hivi mtu anakuwa analima lakini hana uhakika wa kuvuna. Lakini baada ya kupatikana mradi huu ukikamilika, naamini watakuwa wakulima watakuwa tunalima kilimo cha uhakika, watakuwa tunalima kwa uhakika kwamba tukilima tutapata, kwa sababu tunapata maji ya uhakika. Lakini pia vile vile utaongeza kipato, kwa sababu unakuta mtu kalima eka moja mpaka msimu wa kulima labda nusu eka au heka kasoro imekauka, kwa hiyo anakuta anavuna nusu eka au robo eka.
Mwenyekiti wetu wa kijiji atatufungulia shughuli hii. Naomba
Lakini kwa sasa maana yake mtu atakuwa na uhakika kwamba nikilima eka moja nitavuna eka moja yote, kwa sababu maji yatakuwepo ya uhakika. Fursa, unapozungumzia fursa, fursa ndio mojawapo. Pamoja na hiyo, mtu alikuwa hana nyumba, alipata eka zake mbili kipindi hicho, wakati huu mradi haujafika na wageni hawajafika, eka moja ilikuwa inauzwa labda 200,000. Leo hii kafika mgeni kanunua eka moja milioni 2. Kwa unakuta mtu alikuwa hana nyumba bora kajenga nyumba bora. Lakini pia wananchi hawa walikuwa na maeneo yao ambao walikuwa wanayalima tokea kipindi cha awali. Kwa hiyo baada ya kuja kupata haya maeneo ambayo wameyauza kwa sababu na 90% tuseme maeneo yaliyouzwa ni haya yaliyokuja kugaiwa baada ya huu mradi kufika. Lakini maeneo ambayo walikuwa wanayalima mara ya kwanza wananchi bado wanayo na wanaendelea kuyalima.
Vijiji 15.
Kwanza kwa
Na mahali hapa tulipo tuko ndani ya eneo la kata Itunundu, kijiji cha Mbuyuni,
yaani tunafuraha mfereji na umeshakamilika,
kitongoji kimojawapo ndani.
lakini umeshakamilika. Tuna manufaa makubwa sana juu ya huu mfereji. Tunalima mpunga, tunalima mboga mboga, mahindi, nyanya chungu, bamia, hoho, pilipili tunalima sana Pawaga. Pia tunalima na maboga ya kisasa. Tunafaidi kupitia huu mfereji. Yaani hatuna shida yoyote kwa kweli. Atakayekosa chakula ni mvivu wa kulima. Mahindi Pawaga wanasema hayapatikani, mahindi yanapatikana kiangazi. Ukilima muhindi Pawaga unapata muhindi wa kutosha. Shida tulio nayo.
Jina langu naitwa Lucas John Ndete, ni mfanyabiashara, mwekezaji, mkulima katika bonde hili la Pawaga. Leo tuko hapa kwenye ziara ya Mheshimiwa RC Kheri James mkoa wa Iringa akikagua mradi mkubwa kabisa wa umwagiliaji skimu ya Mkombozi. Kwa sisi kama wawekezaji wa mashine za mipunga tunaiona hii ni fursa kubwa sana kwetu kwa sababu itakwenda kuongeza uzalishaji kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kutoka uzalishaji wa sasa hivi utaongezeka zaidi mara 4 au mara 5 ya huu wa sasa hivi. Kwa hiyo hii kwetu ni fursa, na ni fursa kwa wananchi na ni fursa kwa jamii nzima pia ya wakazi wote wa Pawaga. Lakini pia tumeona tamko limetoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhusu uuzaji wa mashamba kiholela. Hili tunaliona kwetu sisi ni kama tamko zuri, kwa sababu mpaka sasa kwa haraka haraka ardhi ya Pawaga na mradi huu zaidi ya 50% wananchi wameuza maeneo, wakati serikali ililenga wakulima na wananchi wa kawaida ili waweze kunufaika na mradi huu mkubwa kabisa namba 1 Tanzania. Kwa hiyo tunaunga mkono tamko la Mheshimiwa RC na kweli sisi kama wadau tutasaidia kusimamia hatua hiyo.
Shukrani. Jina?
Kwa jina naitwa Chesco Kibuga, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Itunundu. Na kwanza namshukuru sana mkuu wa mkoa kwa hili tendo ambalo la kuzuia kutokuuza ardhi. Ni kweli watu wamefika mahala wameuza sana katika maeneo ya vijiji vya jirani hapo. Wameuza sana sana sana. Ni kitendo hichi ni kitendo kibaya. Sisi kama viongozi tunaahidi kwamba tutasimamia kwa hali ya juu ili ardhi isiuzwe tena.